Bostali huko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amempigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika.
Mambo vipi mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Jicho la Uswazi, karibu katika ile time ya The Feed kutoka Jicho la Uswazi, ile time, ile saa ambayo tunakuletea updates zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan Instagram, kwa maana mastar, ma celebrity wote wa dunia nzima wanapatikana huko. Sasa leo kuna story ambayo inabidi niwasogezee hapa muipate kama wana Jicho la Uswazi, muone inakuaje, imekaaje, lakini pia maoni yenu ni muhimu sana ili kuhakikisha hii story tujue imekaaje, au sio? Leo bwana Diamond Platnumz alikuwa na maongezi na wanahabari, kafanya place Hyatt, kwenye hoteli ya Hyatt pale jijini Dar es Salaam. Kaongea vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo kaviongea ni uhitaji wake kwenye show ya Wasafi Festival, bwana Alikiba na Harmonize. Alisema kwamba Harmonize alipoulizwa swali na mwandishi kwamba umesema kwamba Wasafi Festival ni yetu sote, vipi mpango wa Harmonize kuwepo na kushiriki kwenye Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam? Basi Diamond akajibu kama ifuatavyo, akasema kwamba jinsi ambavyo mimi najua ni kwamba Wasafi Festival ni ya wasanii wote Tanzania. Kwa hiyo sasa Harmonize WCB ni nyumbani, kwa hiyo anaruhusiwa kuja kushiriki, na pia tungependa kumuona Harmonize anashiriki na sisi kwenye Wasafi Festival 2019. Lakini akaongeza kwa kusema kwamba hata ndugu yangu Alikiba Tale yuko Marekani, lakini kafanya mawasiliano na uongozi wake kwamba pia tunamuomba ashiriki kwenye Wasafi Festival 2019. Kwa hiyo nasubiri Tale alete majibu ya hicho ambacho kakiwasilisha kwenye uongozi wa Alikiba. Sasa basi hiyo imeenda, ilikuwa ni afternoon. Alikiba na Harmonize wakawa wametakiwa Wasafi Festival kupitia kauli ambayo kaitoa Diamond Platnumz kwenye press ambayo kafanya na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Watu wanasubiri majibu kutoka upande wa pili, kutoka kwa Harmonize mwenyewe na kutoka kwa King Kiba ambaye pia amekuwa mentioned kwenye hiyo kauli ya Chibu Dangote. Sasa ni masaa mawili yamepita ambapo Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti posti ambayo moja kwa moja amemtaja Diamond Platnumz kwenye hiyo posti, lakini let's go kwenye maneno ambayo kayaandika Alikiba kwenye hiyo posti ambayo kamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz. Alikiba kaandika, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome kwa herufi kubwa. Mwanaume huwa aongei mara moja, mwanaume huwa anaongea mara moja tu, na sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema Diamond Platnumz, hashtag King Kiba. Umeona? Sasa hii ndo posti ambayo Alikiba kaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ndo posti ambayo imeangaliwa na watu wengi sana kwa posti ambazo kaziposti hivi karibuni King Kiba. Sasa moja kwa moja tunapata kwamba haya ni majibu ya kile ambacho Diamond Platnumz kakiongea mchana kwenye press ambayo kaifanya na waandishi wa habari. Majibu ya King Kiba ndo hayo. Nikasema so case, unajua sisi wenyewe hatuwezi tukapata majibu. Ngoja tuingie kwenye upande wa comments hapa tuone watu mbalimbali wame comments nini kwenye hichi kitu. Huyu jamaa anaitwa face_dn anasema Uswahili utamwisha lini huyu jamaa?
Ili tamasha tamu sana. Sasa sijajua huyu jamaa huyu Face DN anakuwa anamsema nani, lakini kuna huyu jamaa wa pili anaitwa Medi Mfangavo anasema yani wewe jamaa mshamba sana, hubadiliki hata kama Monde alikukosea, ashajishusha sana, msamehe, acha roho mbaya, hata Mungu hapendi, ndo maana utabaki hapo hapo na vinyongo vyako visivyoisha. Samehe 7 mara 70. Huyu wa pili anaitwa Ibrahim Serebi anasema huo ni wivu tu mzee, kwani Simba kakosea wapi? Au na ngoma unataka kiki sio? Tunasogea mbele zaidi, kuna huyu jamaa anasema kuwekana uchi ni mambo ya kike, ubaya hujafanyiwa wewe peke yako, hata Simba alifanyiwa, lakini alipambana akatoboa. Fanya kazi yako wewe, acha habari za kike hizo, kuzuia tamasha uwezi na uwezo huo huna wewe, usijaribu kupatana hao WCB, usisubutu, ndio mwisho wako, maana hao ndio wanaokuweka na kufanya tukusikie. Mwingine ka comment kwa kucheka kasema jamani King Kiba tukome. Alafu mwingine ka comment kwamba nasikia mwana akachoka, zimebaki mbwembwe tu, da leo umenifurahisha sana, kubwa la maadui. Mwingine kasema upepo wa kisulisuli umempitia King. Mwingine kamtagi rafiki yake kamuita hapa. Let's go kwenye another comments. Huyu anasema kamtagi Diamond and Platnumz. Kamtagi Diamond Platnumz kasema please leave the king alone, mbona ausikii da? Umeelewa jamaa kwa msisitizo kidogo kashangaa. Mwandiko sio Alikiba bwana, au wewe unaonaje? Kamtagi mwingine. Shetani katoa jina, katagi watu kibao hapo. Come and see this, katagi watu wengi sana. Alafu mwingine huyo anaitwa Simba wa Moshi kasema leo ndo nimeamini Konde Gang imekuumiza kichwa, acha upotee kabisa yani. Mwingine kamtagi rafiki yake anamuuliza shoga hii ni kiki au tumeibiwa akaunti yetu nini? Hizo ni baadhi ya comments ambazo zinakuwa zina happen kwenye page ya King Kiba baada ya hiyo post ambayo aliyoifanya kama anamjibu Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekisema leo kwamba angependa kumuona Alikiba kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo litafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 hapa jijini Dar es Salaam, I mean mwaka 2019. Sasa tukasema sio mbaya, ngoja tucheki na wana Jicho la Uswazi na wenyewe wadondoshe comments zao. Unadhani nini ambacho kinaendelea kwa hawa wawili? Je, still wana vinyongo kwa yale ambayo washawahi kukoseana au kuna vitu vingine ambavyo hatuvijui viko nje ya carpet? Lakini tunaenda far away hapa, tuna baadhi ya watu ambao tumeshare nao ya hii post kwa huku mtaani, wanasema kwamba pengine hizi ni issue za biashara tu, kwa sababu hawajamzoea Alikiba akiwa anaongea maneno kama hayo kwenye posti. Kwa hiyo wanahisi kwamba pengine ni issue za biashara tu, wanatuzuga sisi mashabiki. Kwa hiyo it's the most of comments na vitu ambavyo wamevisema mashabiki wa pande zote mbili. Sasa nimeileta kwako wewe mwana Jicho la Uswazi ujaribu kutuambia kwamba what do you think about this? Ufunguke kupitia comment, lakini pia kwa wewe ambaye bado hauja subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, unaweza ukafanya hivyo right now kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video hii, ukifuatiwa na kengele, utakuwa umetisha sana. Alafu tucheki kwenye page zote za mitandao ya kijamii, Facebook @JichoLaUswazi, Instagram @JichoLaUswazi, na hapa pia mjini YouTube tuko kama Jicho la Uswazi. Usisahau kushare nasi chochote ambacho uko nacho, tuko kwa ajili yako. Uwe na siku njema.
Kosea Bostali huko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amempigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika.